MC, mtu akija harusini hajapendeza, hajanyoa vizuri ngozi yake, tunasema Mungu nisaidie. Huo unawaambia ama inakuwa vipi?
Ah, hapana. Actually kumconfront mtu mbele ya audience hivyo sio professional, by the way.
Hasa akiwa bwana harusi au bi harusi.
Akiwa either hata mgeni mwalikwa yoyote.
Unajua ile unaweza usimwambie, lakini ukashtuka wewe mwenyewe kama MC, yani ndio ile bwana harusi anaingia, unashtuka, unakuta
Na wakati mwingine ma MC hawaposti hao.
Kuna muda
Harusi akiwa vibaya hawa, mwambie, muulize.
umetuharakisha Pop, ndo nitaka nimwambie kwenye peji anaposti. Ehe.
Unajua unatakiwa kumlinda yule mteja au mtu yoyote ambaye amefika pale ukumbini kwa namna yoyote, either kwa kuposti, kwa kufanyaje, kwa kushauri. Yaani unatakiwa mkingie kifua yoyote ambaye yuko ukumbini pale, kwa sababu ni your customer, your client.
Sasa inakuwa vipi kama umekubaliana na mimi mteja wako, bwana, mimi kwenye pesa niliyokulipa nataka nionekane kwenye peji yako, na wewe ukiangalia, Mungu wangu, mbona hii suti kama haijapita kwa Mr. Pop, inakuwa vipi?
Kwa mteja, I mean kwa maharusi au yani huyo mteja ambaye anatakiwa kupostiwa.
Sasa wewe unaposti maharusi bwana, si maharusi ndo wamekupa sasampa.
Aha. Sawa, tuna kuposti, lakini ni very rare kukutana na situation ya hivyo kwamba mtu hajapendeza.
Niambie vile ukikutana nayo sasa ndo unamwambia bwana hujapendeza, ama tukafanye photoshoot nyingine kwa Mr. Pop.
Hapana, kama ni requirement yake lazima utafute namna ya kumposti vizuri. Sasa hapo inakuja sasa kwenye swala la watu wa picha. Wewe mwenyewe umeniambia kwamba wewe ni mtaalamu wa picha, kwa hiyo lazima utafute angles ambazo unaona kabisa hapa hii angle itakuwa neat kwa hii picha.
Kwa unakuwa unakwenda kumnongoneza mpiga picha, bwana yule hajapendeza, kwa angalia namna ya kumweka.
Kama mazingira yanaruhusu na unamuelekeza kabisa, au anaweza akapiga, lakini kwenye kuedit kuna una crop, unafanya hivyo, unaweza uka retouch, unafanya vitu kama hivyo. Kama ikitokea
Mazingira kama haya yameshakukuta kazini?
hapana, so far mpaka.